Hapa Joseph Yona naongea na mimi na wewe. Mimi nilitekwa na hao akina Heche. Na akina Heche na mwingine ametangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu amweke roho pema. Aliua kwa upanga lakini naye akafa kwa upanga. Mungu amrehemu. Lakini mimi nazungumzia Heche. John Heche amekaa hapo kwa sababu ya Mbowe, ni utapeli mtupu. Kwa sababu John Heche amegombea uwenyekiti wa vijana taifa mara mbili. Mara ya kwanza tukiwa tunagombea ndani ya Kizi Hoteli Mbezi. Akashindwa na Kafulila, David Kafulila. Sawa? Alishindwa kwa kura nyingi. Freeman Aikaeli Mbowe. Akaja kusimamisha uchaguzi usiku, watu wakataa kuchomana visu pale usiku. Maana yake kulikuwa na uchaguzi wa mwenyekiti na makamu mwenyekiti Kizi Hoteli miaka 2012 huko. Tunaanza uchaguzi wa kwanza wa Bavicha, kuliunda baraza la kwanza la Bavicha. Zamani tulikuwa tunaongozwa na wakurugenzi wa kina Mnyika. Tunatafuta mwenyekiti wa kwanza. Mwenyekiti akaonekana anatakiwa kuwa pale ni Kafulila David. David Kafulila akashinda kwa kura nyingi. Upande wa makamu mwenyekiti alishinda mtu mmoja, kijana mmoja amemzungumzia naye Heche, anaitwa Habibu Mchange. Alishinda Habibu Mchange kwa kura nyingi na David Kafulila kwa kura nyingi. Freeman Mbowe akaagiza John Mnyika kuja kufuta uchaguzi ule. Anakuja kufuta uchaguzi ule, Heche analeta visu na vijana wake kutoka Tarime, wanakuja kuchoma watu visu. Mimi nikiwa mule ndani saa 10 usiku, 9 usiku tunataka kuchoma visu. John Heche ameendesha harakati za kutaka kuua watu, na ndio maana leo ngoja nikwambie urafiki wa Heche, jiulize kwa nini urafiki wa Heche na Mbowe umeanza kipindi tu baada ya kufariki kwa Chacha Wangwe. Jiulize kwa nini.
Swali sasa kwa kweli ambaye unafuatilia siasa za Tanzania, kwa kweli ambaye umekuwa ukifuatilia siasa za CHADEMA, ACT Wazalendo, siasa za CCM. Huyu mshikaji bana anasema kwamba John Heche ni miongoni mwa wauaji wakubwa ambao anajua yeye na ni miongoni mwa watekaji wakubwa anaojua yeye. Na hapo umeona amesimulia kabisa visa kadhaa ambavyo vimemtokea yeye, kusema kwamba John Heche kuna kipindi alitaka kuua watu, miongoni mwa watu ambao alitaka kuuliwa ni pamoja na yeye. Akawa anasema kwamba ni jamaa ambaye hafai kuaminiwa kwa chochote kile kutokana na aina ya maisha ambayo anaishi. Kifupi, anajaribu kusema kwamba ni miongoni mwa wahuni kama wahuni wengine. Sasa kama umekuwa ukifuatilia siasa za Tanzania kiujumla na kwa namna ambavyo unamjua yeye John Heche ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, niambie unakubaliana kwa asilimia yote ile na hiki ambacho amekisema huyu mwamba kusema kwamba John Heche ni muhuni na ni muuaji? Anasema kwamba kuna kipindi pia akataka kumteka kabisa. Sasa swala la uuaji, swala la kuwa mtekaji kwa John Heche na masuala ambayo unahisi kwamba anafanania nayo kabisa, ama huyu jamaa ameamua tu kuchafua jina ili John Heche pia aweze kuonekana miongoni mwa watekaji? Maana sasa hivi ni kipindi ambacho raia wengi Tanzania nzima inapinga swala zima la utekaji na mauaji ya kiholela ambayo yamekuwa yakishuhudiwa hususan mwaka uliopita na kipindi cha kampeni na wakati wa uchaguzi pia wa Oktoba 29. Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.